Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri, mpendwa mtazamaji, ninapokaribisha katika uchambuzi. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu kumbukumbu ya miaka 20 tangu kutokea kwa mashambulizi ya kigaidi katika balozi za Marekani jijini Dar es Salaam na Nairobi, tukio ambalo lilitokea Agosti 7 mwaka 1998. Studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Stambuli, miaka 20 sasa imepita. Zaidi ya wenzetu 250 walipoteza maisha katika tukio hili ambalo ama kwa hakika lilikuwa baya, na baadaye Osama bin Laden na Al Qaeda walikiri kuhusika. Ni miaka 20 sasa imepita. Tukio hili liliacha funzo gani kwetu au limeacha funzo gani kwetu?
Tukio hili lilikuwa tukio baya. Mimi wakati ule nilikuwa kijana mdogo sana. Nakumbuka tulitangaziwa tukiwa ndani ya ukumbi wa bunge pale Dodoma na spika wakati ule Pius Msekwa, mimi nikiwa kama mwandishi. Ni tukio ambalo limeleta funzo kubwa kwa nchi yetu kwamba tunatakiwa kuwa makini, kuwa wazalendo na kushirikiana na vyombo vya dola ili kuhakikisha jambo baya kabisa kutokea nchini kama lile lisitokee tena katika uhai wa taifa hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kusema kweli linafanya au linaweka vijana na watu kwa ujumla kuhakikisha kwamba uzalendo wao ni kulinda matukio kama yale mabaya yasitokee kwenye nchi yetu.
Wakati kasi ya ugaidi katika maeneo mengine duniani ikizidi kupamba moto, unadhani tangu tukio hili litokea hapa nchini, mamlaka zinazohusika zinafanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha hakuna tena madhara kama hayo yanaweza kusababishwa na magaidi?
Naamini kabisa kwamba yani funzo ambalo tumelipata kwenye tukio lile limefanya sasa mamlaka zote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viwe makini kuhakikisha kwamba tukio kama lile baya halitokei tena kwenye nchi yetu, na ndio maana nikasisitiza kwamba ni jukumu la Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba matukio kama yale mabaya yasitokee kabisa na yasiwepo katika nchi yetu. Nchi yetu inasifika kwa amani na utulivu, na lile tukio kwa kusema kweli, mimi naweza nikasema kwamba Al Qaeda walituonea sana, kwa sababu unakuja kufanya kitendo kama kile kibaya kwenye nchi ya amani kama hii. Ilikuwa ni tukio baya na linatupa funzo sasa vyombo vya ulinzi na usalama na raia wake wote tushirikiane kuhakikisha kwamba mambo kama yale hayatokei tena kwenye nchi yetu.
Mwaka 2011 wakati Marekani ikiwa chini ya Rais mstaafu Barack Obama, walifanikiwa kumpata Osama bin Laden ambaye kama nilivyoeleza awali, matukio haya ambayo yalitokea Nairobi na Dar es Salaam, Al Qaeda walikiri kuhusika na Osama bin Laden alikiri kuinjinia haya mambo. Baadaye Marekani ilifanikiwa kumuua Osama bin Laden. Unafikiri tangu kifo chake mwaka 2011 mpaka sasa hali ya ugaidi duniani ikoje?
Osama bin Laden anasemekana kwamba ndio alikuwa anaratibu, anashawishi na anafadhili matukio yote ya kigaidi katika dunia hii. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kifo chake kimeteteresha mtandao huu, na kama unavyojua taasisi yote ile kubwa ikiondokewa na kiongozi wake lazima kuna matatizo makubwa yanatokea ndani ya taasisi ile, na pengine mtandao wenyewe ukafa vile vile. Kwa hiyo hata kwenye ili la Osama, naamini kabisa kwamba Osama bin Laden na baada ya kuuawa na Wamarekani, ili kundi lake hatuwezi kusema limesambaratika, lakini kwa kweli litakuwa limepata msukosuko mkubwa sana wa kiuongozi na kiutendaji.
Asante sana Evan Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, na mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Na tukukumbushe tu mpendwa Mtanzania kwamba jukumu la kulinda nchi yetu ni letu sote, kwa sababu tukio kama hili ambalo limetokea miaka 20 iliyopita liliacha majeraha ambayo mpaka leo bado hayajapona katika baadhi ya mioyo ya wahusika waliokumbwa na tukio hilo. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.